Refresh.
Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya producer mkali na mkubwa kutoka Tanzania, East Africa, and it's none other than S2KIZZY ambaye tupo naye leo kwenye Refresh. Na sasa hivi tumeona wasanii wengi wana mzuka wa kuachia album. Kila mmoja anazungumzia kuhusiana na ujio wa album yake, sio tu nyumbani lakini hata nje ya nchi. But S2KIZZY ni miongoni mwa producers ambao wanakuja na album yao very soon, na ametudokeza hapa kupitia Refresh. Ukiachana na kazi nyingi sana ambazo amefanya, tumeona mafanikio mengi ambayo amepata kupitia kazi zake ambazo amekuwa akitoa hit after hit. Amepata nafasi pia kukutana na wasanii tofauti tofauti wa nje ya nchi wakubwa, na leo hii ametufahamisha kwamba ukiachana na vyote hivyo bado ana kitu kikubwa kwa ajili yenu, na hiyo ni album yake.
Tunaachia album yetu soon. Pia tuna project na Abbah Process inakuja soon.
Album ina ngoma ngapi na umeimba wewe au ndo zile kama za RJ?
Kama DJ Hard, kama RJ, kama nani. Kwa hiyo na nyimbo siwezi kusema ngapi, la playlist itakuja soon, but ina A list only kwenye album. Nadhani wasanii wengi ni A list kutoka Tanzania, kutoka Nigeria, kutoka South Africa, kutoka Zimbabwe, kutoka Marekani, kutoka UK pia. Yeah.
Ni au wamefanya production huko huko, umetumia beats, wamefanya vocal?
Wengine wametuma beats, wengine wamefanya project zao kwa huko, wengine nimewafanyia mimi. Most of them nimefanya mwenyewe. Yeah.
Albamu yako itakuwa na wasanii wakubwa tu.
Two. Ukiangalia UK nachukua wasanii wakubwa, Zimbabwe nachukua wasanii wakubwa, Nigeria nachukua, South Africa nachukua, Tanzania pia kutakuwa na, kwa sababu ukihesabu tu nchi hapo unaona ngoma moja moja, kutakuwa pia ndajitahidi kufanya collab wasanii wa Tanzania na wa nje kutengeneza connection. Kwa hiyo wasanii watakao kuwepo wengi watakuwa A-list. Kwa hiyo I want my album to be big too. Nafaa vitu tofauti kidogo. Yeah.
Imeshakamilika asilimia ngapi mpaka sasa?
Imeshakamilika 80% nadhani sasa hivi. Because mimi sijaiachia nyimbo, so this will going to be my first project ever ya kuachia nyimbo na wasanii na video and everything.
Umeweka kiasi gani cha fedha mpaka sasa hivi na bajeti yake inafika kiasi gani?
Oh, siwezi kutaja bado haijaisha, ila bajeti yake ni kubwa sana na siwezi kutaja ikifika.
Makadirio. Makadirio wanatajwa, hata bungeni wanataja makadirio.
No.
Acha makadirio yatajwe mjomba.
Budget kidogo tunapambana, ila tujua kwamba we trying to push a lot. Jua kusafiri, kufanya project, kulipia nini na nini, cause ma mixing, ma mastering, ma nini. Sometimes kuna watu wasanii wanapenda zifanyike kwao, kuna wengine wanapenda zifanyike hivi, mwingine anataka mimi mtu fulani ananiwezea, so you gotta pay him for that. Yeah, that's it. Yeah.
Jina la album
Alitaja soon. And the executive producer pia nitamtaja soon. Cause mimi sio executive producer wa album yangu. Kwa hiyo executive producer pia ni mtu mkubwa pia. So
hapa hapa nchini au?
hapa hapa nchini, ila ni mtu mkubwa sana.
Aba anabidi ajipange sana na albamu yake ambayo tumemtanguliza kama baskeli ya miti. Baskeli sio ya miti, ya mabua. Ajipange.
Wewe unapendaga mambo ya ajabu. Sasa ajipange nini?
Hapo nishakwambia huyu.
Alafu mimi hujua mimi sio mnafiki, nimeongea mbele yake akusikia.
Hapo nishakwambia due. Due nishakwambia.
Jipange babu.
Due, due,
Sasa nijipange na nini?
Albamu ya kimataifa.
due.
Hizo zote album ni album zinatoka Tanzania, kwa maproducer kutoka Tanzania.
Tanzania, Tanzania.
So Swahili Nation.
Eti.
Unashindwa kuelewa kitu gani?
Achana na albamu ya S2KIZZY wewe.
Hizi ni album za Swahili Nation zote.
Unashindwa kuelewa. Hizo ni album za Swahili Nation zote kutoka Tanzania.
Unashindwa kuelewa.
Albamu imepanda ndege.
Inabidi watu wawe proud. Kwanza Aba ndo mtu wa kwanza kufanya album kwa maproducer Tanzania. Inabidi wewe uwe kwamba okay, katuonyesha kwamba kumbe unaweza ukafanya kitu fulani na fulani na kikawa. So inabidi tuwe proud na hicho kitu. Sasa ukitaka kutengeneza mazingira kwamba no, huyu nani na no, haiwezi ku make sense. Mimi kisubu cha wendo nyama.
Lakini bwana S2KIZZY, hongera sana by the way. We are here ready and waiting kwa ajili ya hiyo album yako. Tuna imani itakuwa ni kali sana cause tunakujua mzee wa hits. But anyways, tuachane na hivyo vitu, eh? Turudi huku nyumbani. S2KIZZY bwana, kwa habari zilizotufikia, wewe na aliyekuwa mpenzi wako Twerny sasa hivi ni imebaki story. Lakini kwa walimwengu wanadai kwamba ukiachana kwamba wewe mmeachana na Twerny sio mbaya, you know people meet and then vitu vikiwa havi work out, kila mtu anachukua njia yake. Ila story ni kwamba rafiki yako wa karibu Baddest ndio ambaye sasa hivi shemeji kageuka kuwa shemeji, you know? So hii story ina ukweli wote.
Ah, sasa sio baby mama wangu bro. Tayari tulishaachana mimi na yeye. Yeye
Maisha yako yanaendelea.
kabisa.
Lakini sasa
Mbona it's way back, ni kitambo sana. Watu wameanza kuona saizi kila mtu, mbona ni zamani sana.
mlishaachana.
Ah, ni kitambo, miezi 6 saizi.
Toka mmeachana.
Mbona ni zamani jamani.
Sasa lakini sasa hivi sisi ndo unatuambia.
Ah, sasa siwezi nikaanza kuambia watu jamani ilikuwa no. Yeah.
Wamwache Baddest aendelee na maisha yake. I enjoy. Sisi ujue mimi
Duwe wa tuongelee biashara, tuongelee kazi, tuongelee kazi.
sawa, ninachokubali
Usiongelee mambo ya watu, itakuwa so fresh, itatengeneza picha mbaya, sio kinyamwezi.
Ninachokubali mimi kwamba sisi huwa tunafanya afu wengine wanafuata.
Hamna.
And sisi ujue wewe good choice, good choice.
Bale.
Mbona jamani mjui maasla masela wanahangaika kila siku, wanatengeneza vitu vikali, ma album manini, wana ma project ya muhimu kibao ambao inabidi waongelee.
Bao.
Masala ya mademu saa hizi kweli?
Kweli? Ah, sio kinyamwezi.
Baddest anaturudisha nyuma.
Nah.
Masala ya mademu kweli saa hizi jua kali hivi mademu.
Baddest Baba Levo, produced by Zombie. We outside, so it's coming. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo nimeitaja. Sijaitaja nyimbo. This is exclusive by the way. Ipo kwenye albamu yangu, so yeah.
Kwa sisi walimwengu unasema ngoma draw umetupandishia. Watu jua walikuwa wanaona kama labda mambo yashakuwa ya moto sana wewe na Baddest.
No, we got song by the way, we got song me and Baddest coming soon. Produced by me. Tuna nyimbo nyingi tumefanya, tunakuja, so everything perfect, everything good.
So ngoja nikukumbushe, nikupeleke mpaka mwaka huu mwanzoni ambapo kuna moja kati ya picha ilivuja na kutrend sana katika Insta story ya mrembo Tweni, ambapo alipost picha ya mdada akionekana yuko na mwanaume na watu wengi kuhisi kwamba yeye ni yeye yule mdada na yupo na mwanaume mwingine, and everybody, kila mtu akajiuliza what about S2kizzy attacking na nini. Sisi kama Refresh tukaona kwa nini tukae mbali jamani, S2kizzy ndugu yetu, tukaamua kumfuata na kuweza kujua kuhusiana na hii story, ndipo akatuambia kwamba yule sio yeye na hivi karibuni ataelekea kumvisha pete ya uchumba. Tunajikumbushia tu walimwengu, eh?
Picha tu, sio yeye yule. Mimi nipo naye fresh mbona?
Picha kabisa inaonekana yeye tu yani.
Sio yeye, sio yeye.
Unaambia nini watu ambao wanasema ni yeye?
Ah, siwezi kuambia kitu chochote kwa sababu ndio ilivyo, mtu anaweza kaamini chochote anachokijua.
Wanaorusha story.
Nadhani angekuwa ni yeye tusingekuwa naye hadi sasa. So shout out kwa she's my baby, so everything is good bro. Yeah.
Kwa kila kitu kipo sawa.
Everything is good.
Sasa hivi kuna zile siri za kuvishana pete, kwa upande wako tutegemee lini?
Tusubiri Mungu akijalia tutafanya chochote. Kila kitu kinahitaji muda. Yeah.
Ngoma yake vipi, au ni picha tu za studio au kweli ni msanii?
Ana project zake anakuja nazo, nadhani anajitahidi kuweka mipango yake sawa, anytime soon ataanza kufanya vitu vyake.
Refresh.